Mtazamaji wa Maranatha TV Online, habari za wakati huu, nikukaribishe katika kipindi kizuri kabisa cha shuhuda mbalimbali ambazo ni matendo makuu ya Mungu yanayofanyika ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God lililopo Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Katika shuhuda hizi tunawasikia watu mbalimbali wakizungumza yale ambayo Mungu amewatendea baada ya mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi kuwafanyia maombi ama kufanya maombi ndani ya ibada zinazoendelea kanisani hapo. Karibu sana. Mimi naitwa Beatrice Kamanga na siku ya leo basi tunaye Aurelia Peter. Huyu ni mwanafunzi ambaye amehitimu chuo kikuu cha Mzumbe, alikuwa anasoma HR pale na amefanikiwa na ameweza kufika kanisani Christos Assemblies of God na kuna jambo Mungu ambalo amemtendea. Acha tuungane naye tusikie. Aurelia, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kabla ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea. Mpaka kufika mahali hapa ni neema yake. Nina wiki kama mbili tangia nimefika Christos Assembly of God. Leo ni Jumapili yangu ya pili kufika mahali hapa. Katika ibada ya leo nimeona matendo makuu ya Mungu, nami nina ushuhuda kwa ajili ya watu wote wanaosikiliza kipindi hiki. Mwenyezi Mungu amenitendea matendo makuu. Wakati wa kipindi cha maombi na maombezi, mchungaji wa Christos Assembly of God alivyokuwa anafanya maombi, alisema kuna mtu ana shida ya mguu katika kidole gumba.
Haya, anapitisha moto kwenye dole gumba la mguu. Una alama kwenye dole gumba, una alama kwenye dole gumba uliwekewa. We dole gumba la kiganga, we dole gumba la kichawi, wanapita hapo, kuna alama mbili. Toka kucha ya kichawi. Ulipita kwenye dole gumba, walikupiga chale kwenye dole gumba. Wanataka wapite hapo waendelee kutumikisha. Wamekaa kwenye mguu wako na apisha sasa. Wamekaa kwenye mguu wako na apisha sasa. Wewe Nyaruju, piga kelele na kuapisha, anza kuachia kwa damu ya mwana kondoo. Na uapisha huo mlango, na uapisha huo mlango kwa damu ya Yesu Kristo. We dole gumba, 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 dole gumba. Waliweka alama kwenye dole lako gumba, dole gumba, dole gumba. Nasafisha leo huo mlango nafungwa. Hawapiti tena, hawapiti tena, hawapiti tena kwenye dole gumba. Hawapiti tena kwenye dole gumba. Hawapiti tena kwenye dole gumba. Naweka damu ya udhamini katika jina la Yesu. Funguka, mpe Bwana makofi ya shangwe.
Na ni kweli hiyo shida nimekuwa nayo kwa muda wa miaka kama mitatu. Na kama si mitatu ni minne tangia nikiwa chuo. Kuanzia hapa kwenye kidole gumba, kuanzia hapa pote hapa ilikuwa kama kuna kitu kinakuwa kinavuta. Kuna muda nasikia kama kinatembea. Mguu unakuwa kama unauma. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inanipelekea, yani ilikuwa kwa muda mrefu mpaka nilichukulia kwamba ni hali ya kawaida. Mguu kuna muda unasikia kabisa unavuta, kuna muda kabisa unasikia kitu kinatembea afu kinaacha. Lakini nilipofika siku ya leo baada ya maombezi na mchungaji kiongozi alipoomba, nimepata uponyaji. Nasikia mguu wangu kabisa sasa hivi, yani nasikia upo vizuri, sisikii kile kitu, sikisikii tena. Huo ndio ushuhuda wangu.
Umetueleza kwamba umekuwa na changamoto hiyo kwa miaka 3 kama sio minne na imekuwa ikikusumbua. Ulishawahi kufanya matibabu ya aina yoyote ama ulishawahi kwenda hospitali ama ilikuwaje?
Nakumbuka mara ya kwanza nilipopata hii shida, nilimshirikisha mama yangu. Nilimwambia nasikia, nilitaka kwenda hospitali. Nilimwambia mama nasikia kama kuna kitu kwenye mguu. Akaniambia kwamba labda tu ni hali ya kawaida. Lakini ile hali ilikuwa inazidi kukua. Nakuwa naisikia mara kwa mara. Nika nasema basi itakuwa si hali ya kawaida, labda ni na mshipa umepata ganzi. Lakini sikufanikiwa kwenda hospitali kiukweli. Nilikuwa kama nimeishi na ile hali, nikisikia nakuwa tu naona ni hali ya kawaida na ipotezea. Lakini kwamba ni hali ambayo ilikuwa ndani yangu kwa muda mrefu.
Tueleza kwenye maelezo yako ya kwamba baada ya mchungaji ama Bishop FJ Katunzi kufanya maombi, unasema mguu wako unahisi ya kwamba ama unasema umepona. Ni kitu gani kinakusababisha kusema umepona na ilikuwaje baada ya kufanya maombi?
Kiukweli kabisa naweza kusema nimepona kwa sababu katika kuombewa ni sehemu nyingi nimeombewa mguu, lakini yeye alitaja kitu husika
Wedole gumba la kiganga, wedole gumba la kichawi, wanapita hapo, kuna alama mbili. Toka kucha ya kichawi. Ulipita kwenye lile gumba, walikupiga chale kwenye lile gumba, wanataka wapite hapo waendelee kutumikisha.
na ni kitu ambacho nilikuwa nasikia kinatembea na mguu unavuta. Na hata nilipofika ibada ya leo, si kwamba mguu ulivuta, ulikuwa una kile kitu kinatembea, lakini wakati wa maombi kuna muda nilisikia ile hali kama ilianza, baadaye ikakata ile hali. Baada pale kuombewa nikaona mguu wangu upo sawa kabisa.
Nilikuona watu wamekubeba wamekupeleka mbele. Lile tukio lilivyotokea ulijisikiaje? Au we mwenyewe ulikuja ukashtuka tu uko mbele na kisha uko kwenye chumba cha maombezi? Ama nataka nipate picha halisi, we binafsi ulijisikiaje ama ni nini kilichotokea mpaka ukapelekwa mbele kule, mchungaji akakuombea, hatimaye ukapelekwa chumba cha maombezi?
Kiukweli wakati anaposema kile kitu, mimi nilikuwa tu nimejikuta nimedondoka, nimejikuta niko pale mbele. Na baada ya kufanyiwa maombezi nikahisi kama fahamu zangu zimerudi na kujiona nipo sawa.
Leo Mungu amekutendea. Kuna watu wanatutazama, kuna watu wanatusikiliza, na we bado ni binti, tena binti msomi. Una lipi la kumshauri anayetutazama ama anayetusikiliza kutokana na yale matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwako kupitia kanisa la Christos Assemblies of God chini ya mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi?
Kiukweli napenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba wamrudie Yesu, kwamba Yesu anaweza na Mungu hachelewi wala hawai, kwa sababu niliona tatizo kwamba ni la kawaida, na nilikaa ndani ya miaka 3 nikilichukulia kwamba ile tatizo kwamba ni hali yangu ya kawaida, kwamba haliwezekani, lakini siku ya leo nimepata uponyaji na mimi ni mzima.
Aurelian, umesema hapa una kama wiki mbili, hii ni wiki ya pili umehudhuria hapa. Hiki ambacho Mungu amekutendea unataraji kukisimamia ndani ya kanisa hili hili la Christos Assemblies of God, ama utarudi unaposali, unapoabudu?
Kiukweli hiki ambacho Mungu amenitendea, nina mpango wa kubaki mahali hapa hapa kwa sababu nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa. Tangia siku ya kwanza nilipofika mahali hapa, nimeona ukuu wa Mungu. Na mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa ilikuwa ni siku ya mkesha. Kwa hiyo tangia siku ya Ijumaa wiki iliyopita niliona ukuu wa Mungu kwa viwango vikubwa.
Na uliwezaje, umetuambia mara yako ya kwanza ulifika hapa kwenye mkesha, ilikuwaje mpaka ukaja kwenye mkesha kanisa hili wakati makanisa yako mengi?
Kiukweli mimi ni mfuatiliaji mzuri wa Upendo TV. Nilikuwa ninaona vipindi vya Christos Assembly of God vikirushwa, nilikuwa naangalia. Kwa hiyo yale mafundisho yamenipelekea mimi kufika mahali hapa. Nikalitafuta kanisa mahali lilipo, ndo nikaja mara yangu ya kwanza siku ya Ijumaa mahali hapa.
Aurelian, wakati tunahitimisha kipindi hiki, nikutoe nafasi kwako uzungumze na mtazamaji na umkaribishe mtazamaji ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, naye kuna mtazamaji ambaye anapitia changamoto.
Ninapenda kuwakaribisha wote waweze kufika mahali hapa. Mungu yupo, lakini cha kwanza watengeneze imani kwamba wanapofika mahali hapa watamuona Mungu. Na ukiweka imani hiyo ni kweli utakutana na Mungu, na hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu, yote yanawezekana kwake. Kama mimi nimeweza kupokea uponyaji leo, basi hata wewe mwingine unayenisikiliza utaweza kupokea uponyaji.
Mtazamaji, umesikia ushuhuda wa binti huyu Aurelian, binti mdogo msomi, ana degree ya HR, amesumbuliwa na tatizo kwenye mguu wake kwa muda wa takribani miaka 3 hadi 4, lakini Mungu amemponya katika ibada iliyoongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God. Nina imani wewe mtazamaji unayetusikiliza, labda kuna changamoto unayopitia kiafya, kielimu, kiuchumi, kibiashara, basi nichukue nafasi kukaribisha sana ndani ya madhabahu ya Christos Assemblies of God. Mungu amekuwa akitenda, watu wamekuwa wakitendewa, na kupitia ushuhuda huu na imani utakujenga. Nikukaribishe sana sana.
Sana sana. Lakini binti huyu amezungumza mengi. Yeye ugonjwa wake aliuchukulia kama kawaida, lakini leo Mungu ametenda zaidi ya tarajio alilokuwa anatarajia, na amesema ataendelea kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii ambaye amemuona kupitia mtumishi wake Bishop FJ Katunzi. Mimi ni kushukuru sana, asante, barikiwa. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.